Tulikuwa huko juu tukiwatch Chebet. Chebet 100 meters, at 100 10,000 meter.
10,000 meters, 10,000 meters.
Tumepiga nduru jo, tumepiga nduru jo. Kuna mlami fulani kutoka Italy ashaamua hataki Chebet ashinde jo. Eh? Like we ni nani wewe? Hautaki Chebet ashinde alafu we ni mzungu jo.
Yeah, maze, ametupatia scare because she was you never know tactical races who's been watu wamekuwa wakitrain on what the last kicks, nini strategy.
Ah, huyo dem ameni stress. Yeah.
Sifan Hassan, you always know if you run from the back.
Yeah.
Gudaf Tsegay, you know she would disturb in the middle. You know?
Sifan Hassan, like, she's such a professional. Like, anyone who watched that race ange notice you just knew there was something in her. Because Chebet is a champion.
Yeah.
Like,
No, she's a world record holder for that event itself.
oh, okay.
Eh? So that's why hata ukiuliza nini which golds we are having, nilikuwa najua tu that like hiyo nilikuwa najua iko, but the fact that ukikimbia 5000 then in the same tournament you have to do a 10,000, psychologically na pia nini tactic wise inakuanga very nini.
Yeah. Yeah.
But nani Beatrice, mi sikuwa na nini naye,
Oh, Beatrice haukuwa na?
sikuwa na pressure naye because I knew whoever was going to mkaribia pale atapush.
Oh, okay. Because Yeah, watu wamekuwa unajua ile surprise ya Noah Lyles on 200 meters ni ile, it goes back to sports, anything can happen.
Yeah.
And nikionaga ule dem anaitwa Tsegay. So Tsegay ni dem fulani ama Tsegay ni dem fulani wa Ethiopia.
Yeah.
And this girl, I might not like what she did with Faith Kipyegon kwa the 5000 meters, but one thing is for sure, you have to respect her as an athlete.
Yeah.
Huyo dem amekimbia 10 kilometers leo, kesho ana compete for 1500.
Kesho kako hapo tena.
Kako hapo na kali compete 5000. Aka dem jo akacheki jo.
Yeah.
Because unajua leo nani alikuwa pale tu ana stretch tu. Faith Kipyegon anangoja kesho. Tsegay kako iko nene tu. Unajua kulikuwa na probability ya kushinda.
Yeah.
Yeah. Because kama leo daytime mimi Ian Rapture tuko tuna watch just the Olympics still. Na kuna dem fulani anaitwa Cindy December.
Si December.
Yeah, so siko na mwenjoy Cindy December.
Yeah.
Cindy December alibaki amedunda jo.
Yeah.
Ulicheki?
Yeah.
So such things can happen. So but Tsegay nimeka respect Tsegay. Kakienda kwa podium kesho as long as nani ameshinda gold. Siwezi jali.
Yeah.
Nakaelewa jo. Alafu kwa watu wa juu jo Rapture amepita nako. I think ni kwa episode na drop kesho. Yora amepita.
Oh yes. Tunaweza show us like timings.
Yeah. Yeah, tuna try kuona kama the weekend update inaweza end up ikiwa a weekend update.
Timings.
So we are trying to experiment moving the weekend update from Monday to Tuesday, a Monday and Tuesday to Saturday and Sunday.
Yeah.
We want to see if that can work. We literally call it a weekend update.
Yeah.
Alafu tunakuambia we watch the news on your behalf. So basically kile tutakuwa tukikwambia ni things that have happened.
Yeah.
So tulibonga juu ya Olympics, tukabonga juu ya Maina Wanjigi, tukabonga juu ya fala fulani ilishikwa masai za States. Alikuwa Brito, Australia. Watu walikuwa wanaingia kotini.
How could you do that?
Oh, mzungu kile amefanya. So tumebonga juu ya story ya Mlami kwa story funny sana.
Yeah.
What else did we talk about? Alafu tukitaka kujuaga show waga funny, si hujuaga na the editor. Tukishoot show number 2 tulikuwa nasikia editor anacheka jo, tunashindwa kunaendaje.
Hiyo ni episode what?
Ilikuwa episode 97.
Oh, we almost a century of weekend update.
Yeah, one, oh, yeah.
Eh? Damn, okay. Yeah.
Yeah, so tumekuwa tukifuatilia nini? Kuna msanii anasema Lyles alipigwa ikabidi amejifanyisha yuko na corona. Yura iliingia pale. Iko hype, like iko nene. Ikatandikwa ilitoka na wheelchair. Wheelchair kilitolewa na wheelchair.
Kuna part nani usema anaitwa ni Andre the Giant.
Yeah.
Never. Oh, no, ni OC. Ni ile kwa walk, walk, walk.
Yeah.
Anasema never pump your chest prematurely.
Yeah.
Yeah.
Alipump chest yake prematurely.
Yeah.
Yeah, so hata wase wangoje wasikie the version. Like I was watching that and it was not a good. Alafu kesho the goat anakimbia. So by the time kama utawatch show later, utajua tunabonga juu ya Eliud Kipchoge. Anakimbia asubuhi, anakimbia marathon. So you want to see if akipata hiyo gold itakuwa the first time Tumepata more than two goals tukiwa Europe. Unajua hivyo?
Oh yeah.
Yes, hatujaishinda more than two goals tukiwa Europe. And so with that jinx in mind, it means Faith hatashinda gold, and that would be scary. That's not even Minasemanga tema hiyo mate.
Ba-
Hatujaishinda more than two goals tukiwa Europe. But Olympics natubamba jo ama?
Yani bamba, jana ni jana usiku nilikuwa nakwambia, yani aje una watch the game? Kasikia Basketball ilikuwa nasikia, man, as much as I respected Serbia na nini na of course the way wame evolve in the game, you just want your skin there.
Basketball.
Check, I don't know, maybe you understand the struggle na nini. You feel somehow connected. I feel more connected to the US team than the Serbia team, but they really played good basketball. At some point nikikucall, I think we only joined the fourth quarter, sindio?
I mainly joined like the last 1.5 minutes.
The last one. The last, yeah, 1.5 minutes. So that quarter ilikuwa nini? Ilikuwa Serbia leading US by 15 points. 15. You guys walikuwa nazieka. Kuna dude inaitwa sijui Jovic ama sijui nani.
Luka Jovic.
Shit, the basket is like sha sha hadi ma 3. Kuna yenye alichapa 3 pointer, you guy, tulikuwa 12 points down. Okay, just nilikuwa na kucall for reinforcement.
Ukajua tu ni kubaya.
Like, talk to LeBron, man. LeBron alikuwa nini, alikuwa amerestiwa that one. So vile aliingia saa fourth quarter ni kama alikuwa amesoma game. That guy is a beast.
Who? LeBron, eh?
LeBron na nani, Durant.
Okay.
Durant amekuwa heavily criticized.
KD.
He's not been himself.
Nakale kakipara kake jora yoga na
Yeah, jo. Wazee wa kazi. Well, of course nani anaitwa nani, Steph Curry.
Steph Curry, man. That niko na watch documentary ya Steph Curry. I don't think I've finished it. Niko na watch his documentary on Apple TV now, Apple TV Plus, eh?
Yeah.
They are streaming whatever, and damn, like inakuonyeshaga the reason why they beat us is they start out as kids. Sisi huanzaga sports as adults and we do sports as a by the way. Huo nani alikuwa anapiga tizi, like ana practice hiyo three whatever three pointer, anashindwa. Kuna siku jua amekuja kulilia budake, budake akamwambia ni sawa, kaujiski na hii story, si lazima upige tizi, unaweza do vitu zingine jo. Si lazima. Hey, Raeli rudi pale jo, cheki vile yucheza, yani ile yake waga, it's scary.
Icha.
I think ni the greatest shooter of all time.
Yeah.
There'll never be another Steph Curry for at least 100 years.
Yeah.
Like that's
Juu hizi zenye ushoot hapa, like zenye upewa zinaitwa like just from the
hizo free throws.
Yeah, free throws.
Yeah. Okay, sijuagi anything. Alafu mseka naangalia mkono wangu na siwezi cheza b-ball to save my life.
I think
This is the closest to b-ball naweza jo. Hiyo kufanya mkono hivi.
so vile alidungwa, of course nilikuwa naona wengine wakipewa za nini, za wakipewa from the Serbian side. Ama sometimes you can watu wengi hushoot moja, wana miss moja. Like I was smiling and they're trailing.
Yule anakuwaga he's different.
As in, sasa ilikuwa 94-94. I'm like, alafu akaanza kusmile ati you never miss, mpaka commentator alikuwa anasema he's the best shooter, he's the best shooter of all time. Kwa sasa tang, alafu akapewa ingine, tang.
Huyu mse cheki Ian, mi unipatie b-ball hivi na ukaweke hapa, siwezagi.
I know, I've tried.
Like siwezagi mpaka nashinda yenyewe samaki haifai kwenda juu, 'cause the only I make sense jo, like siwezi.
It makes sense.
But to be honest, I don't think I have any bone ya nini in my life. I don't think I have any sports bone. Like I'm the sort of dude who was born to sit on the couch na kitambi kai akiongea shit like, ona Cristiano Ronaldo ni bure kabisa huyu mtu hawezi."
Wow, okay.
So ja wasobongaga shit like
If there were no spectators, sijui haungekuwa na place.
singekuwa na place in sports.
Okay.
So
But you can be, I think sportsman, you can be a commentator.
yeah, that one I can, but still najua shida ya internet is you see the people who are the best at it. Like ukiangalia vile ule msee waga poetic naitwa nani, Drury, pia inafanya jua na feel like iko nene unajua. So
Kuna mtu anauliza Eliud Kipchoge, what, whatever, whatever, whatever.
huko sema ni 8 a.m. ama ni 10? Tunaweza confirm.
Wacha niwapatie the official time.
Kuna msee amesema 9, mwingine amesema 10, mwingine amesema yeye anakuwa ameniambia 8.
So me, I was planning to wake up at 8.
Men's marathon, 9 a.m.
Ni 9 a.m.
Tomorrow.
Okay, that's good. Hiyo ndio naamka nayo jo. Hiyo tukishinda hiyo gold, tuta move up the table, because even right now, check position yetu, because I think we should have moved into the 20s, eh? Tulikuwa number 44 jo. Yeah, jo, tuko hapo jo na macountry zingine. Unajua kuna country mob kabisa ziko zero gold, zero silver. Unajua hivyo? Ziko huko 82 jo, zimeshikana, zimehug. Like ukifika 82, 'cause kuna 206 countries, eh? Out of these 206 countries, Yeah, umecheki, tumemove up.
Tuko number 24.
Tukishinda hiyo ingine tunaenda juu kabisa, tunaenda tukiwa na 3, tunaenda mpaka namba
Gold moja waga ni how many?
Si unisangalie tu hapo, predict tu uangalie.
So if we win,
Angalia the next three, the lowest three iko wapi, the people with three goals wako wapi, alafu tujue ni aje. So
Okay, so
akina Nigeria jo ziko na zero gold jo. Unajua
So tukitoka hapo tutaenda up to number 17.
Yeah, that's good, that's good, that's good. Out of 206 countries, that's not bad.
Ukraine wako na three golds, bana. I thought there was war.
I guy, there is a lot of countries ziko hapo. No, a lot of countries ziko hapo.
Ni but for Africa ni Kenya.
Okay.
You guys, tumeshinda Jamaica, you guys.
Yeah, tumeshinda Jamaica.